الله نبدأ شرحنا كالتالي. أين العصا اليوم؟ أم ليس موجودا؟ طيب إن شاء الله. بعد التعارف الآن ندخل مباشرة في درسنا، وكما هي العادة نكرر معا كلكم بصوت عالي. بسم الله الرحمن الرحيم. لسان العربية، مقاطع الكلام، حجرة المدرسين،
حجرة المدرسين،
حجرة المدرسين، مكتب المدير، مكتب المدير، معدات البناء،
حجرة المدرسين، مكتب المدير، مكتب المدير، معدات البناء،
معدات البناء، أفضل الحبار جدا،
معدات البناء، أفضل الحبار جدا،
أفضل الحبار جدا،
أفضل الحبار جدا، تقرير، تقرير،
تقرير، تقرير، متجر الأحذية،
متجر الأحذية،
متجر الأحذية،
متجر الأحذية،
مركز الإطفاء،
مركز الإطفاء،
مركز الإطفاء،
مركز الإطفاء،
أرسلته بالواتساب،
أرسلته بالواتساب،
أرسلته بالواتساب،
أرسلته بالواتساب،
أريد التصوير، أريد التصوير،
أريد التصوير، أريد التصوير،
نقر على،
نقر على، نقر على، مغلف، مغلف، ظرف، ظرف،
نقر على، مغلف، مغلف، ظرف، ظرف، كلمة السر، كلمة السر.
كلمة السر، كلمة السر.
طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله كما هي المألوفة. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja kama ilivyozoeleka, اليوم maana hadhihi maqati alkalam, leo tuna maqati alkalamu hizo hapo ambazo tutakwenda kuziangalia takriban 12. Lakin kama qultu sabiqan, kama nilivyosema huko nyuma, wa a'udu an aqul, na narejea kusema annana ay hadafuna, lengo letu, nawaina wa azamna haqqa an nataallama al-lughata al-arabiyya, kwamba tumeazimia kikweli kweli kujifunza lugha ya Kiarabu biakthari, yani bikathiri min al-ahdafi, kwa malengo mengi tu, minha imkanu tahadduthi biha fi jamii majalati hayati al-insan, likiwemo kuweza kuzungumza lugha ya Kiarabu katika nyanja mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Kadhalika fahamu kitabillahi jalla wa ala was sunna wa kalami al-arab aidha, kuweza kufahamu vile vile kitabu cha Allah ambao ni Qurani na maneno ya Arabu vile vile pamoja na sunna, kwa maana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahman sahihan wa yasira, ufahamu ambao utakuwa ni wa sahihi tena ni wa wepesi kabisa, mafhumu. Tayib, idhan fa alaika biljiddi walijtihadi, kwa ni wako kufanya bidii, na lianna man jadda wajada, kuna msemo mwenye kufanya bidii hupata. Na vile vile wakadhalika hunaka almathal, vile vile kuna tunaweza kuta methali hata msemo huko unasema mansara ila darbi, mwenye kupita kwenye njia waswala hufika. Mafhumu. Idhan la uridu an aqula kathira, kwa sitaki kusema mengi, illa an nadkhula mubasharatan fi darsina lihadha leo, sikuwa tuingie moja kwa moja kwenye darasa yetu ya leo. Tayib, kullukum maqati'ul kalam. Tuko katika vipande vya maneno, ibara fupi fupi ambazo ndizo zitatusaidia katika kuongea lugha ya Kiarabu kwa haraka zaidi. Katika ibara hizi kama ninavyosema mara nyingi tu kuna maneno tunakuwa tunajifunza mapya, mengine tunataka hata kujua nikitaka kusema hivi kumbe ninasema hivi kwa Kiarabu. Tayib, hujratul mudarrisin.
حجرة المدرسين.
Naam. Hujratul mudarrisin hadhihi au hadha al-amr au hadha ash-shay'u yakunu fi al-aghlab yakunu fi mandhar al-madrasiyya, fi bi'ati al-madrasiyya, kwamba hichi kitu ambacho tunakiongea kinaitwa hujratul mudarrisin ni kitu ambacho mara nyingi inakuwa katika mazingira ya kusoma. Hujratul mudarrisin na chumba cha walimu. Yaani kikawaida katika mfano mashuleni inakuwa mara nyingi kuna vyumba viwili. Tutafahamiana hapo eh? Kuna chumba cha walimu hujratul mudarrisin, na chumba cha walimu ndio ile inaitwa staff room wenyewe wanaita, na kuna maktabul mudir, ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa inawezekana uko na Mwarabu katika kumtembeza tembeza pale, Kwenye skuli au shule unataka kumwambia hadha maktabu almudir almadrasa, pengine unaweza kuongeza mudiri almadrasa, maana mudir ni yule manager, mkuu wa sehemu anayesimamia jambo. Asili ya neno mudir. Akiwa kike mudiratun, tunaongeza taa eh? Maana mara nyingine bosi anaweza kuwa mwanamke mudiratun, kama mfano mudiratul madrasa na kwa yule msimamizi mwalimu mkuu unaweza kuongeza mudirul madrasa, mkuu wa shule, au kama mwanamke mudiratul madrasa. Anaweza kuja Mwarabu akataka anasema ana gharibun jitu min Misra, mimi ni mgeni natoka Misri, ana bihajatin ila mudiri almadrasa au ila mudiri hadhihi almadrasa, na shida mwalimu mkuu wa madrasa hii. Tayari hapo eh? Sasa unamwambia taal mai, nifate. Tayari huwa fi maktabihi, yuko ofisini kwake. Hadha huwa maktabuhu. Tayari hapo eh? Istadhin, hii ndio ofisi yake. Istadhin, taka idhini, maana kama piga hodi. Tayari huwa fihi, yumo humo ndani. Tayari mafhumu. Kwa hiyo unaomba wa hadhihi hiya, na hii ndiyo hujratu mudarrisin, chumba cha walimu, yani ile ofisi ya walimu wengi ile ya mwalimu mkuu mwalimu inaitwa maktabul mudir, kama hakike maktabul mudira. Neno maktabu katika lugha ya Kiarabu lina maana meza, mara nyingine ofisi. Tayari hapo eh? Ehe. Zikiwa nyingi makatibu ofisi. Mafhum? Tayib. Kullukum muiddatul binai.
معدات البناء.
Muiddatu inatokana na filu a'adda, yu'iddu, mu'iddu, kama mwenye kuanda. Muiddatul binai, viandalizi vya jengo. Yaani ukisikia muiddatul binai tunamaanisha ni vifaa vya ujenzi. Tayari hapo eh? Vifaa vya ujenzi. Labda panajengwa kama msikiti, maswali ya chokaa, asmantu, saruji, nuratun, maswali ya nuratun. Kwa Kiarabu nuratun ndo chokaa eh? Sio nuru ya kike, nuratun. Kuna watoto wanaitwa Nura. Nuratun, chokaa. Kwa hiyo tayari hapo eh? Ujasu pengine, yani kuna vifaa vya ujenzi, mfano labda iwe vifaa labda majembe, maswali ya mchanga, yani vile vitu vyote ambavyo vinatengeneza swali zima la ujenzi, kama wa nyumba au wa msikiti au jengo lolote, vinaitwa muiddatul binai, yani vifaa vya ujenzi. Kwa muiddatu viandalizi maana yake, lakini vinaitwa vifaa muiddatu. Unaweza kumwambia mtu ya akhi, anta turidu albinaa fi anta turidu binaa baitik au anta turidu albinaa, wewe unataka kujenga, hal a'adatta muiddati albina, ushaandaa hivyo vifaa vya ujenzi? Tushafahamiana hapo eh? Na ikiwa muiddatu alamali itakuwa vifaa vya kazi. Mfano unamwambia mtu ya akhi, ana jitu ila alamali alyawma, leo nimekuja kazini, lakini bisu ilhadhi, kwa bahati mbaya, taraktu aina situ muidati albina, nimesahau vifaa vyangu vya kujengea. Mafhum? Tayib, kullukum ufaddilu alhabara jiddan.
أفضل الحبار جدا.
Naam, mumkin hunaka ukhtubutun wa habbar wa anta mas'ulun anhu, pengine kuna pweza na kuna ngisi na umeulizwa ayuhuma tufadhilu, unampenda zaidi yupi katika hawa wawili? Ana ufadhilu alhabara jiddan, mimi nampenda huyu ngisi. Habar ngisi eh? Sana. Sasa amekuwa ghali tayari hapo eh? Kilo nasikia 20,000 si kiasi gani? Sawa, ufadhilu alhabara, nampenda nini? Ngisi jidda sana. Kwa hiyo tuna neno habar, tuna neno ukhtubutu, kwa maana pweza. Ukhtubutu, pweza. Habaru ndo ngisi eh? Utauliza kwa Kiarabu, ana ufadhilu hasa alhabar, napendelea ile supu ya pweza. Utasema ana ufadhilu hasaa, ana hasaa ndo supu eh? Hasa alhabari, supu ya nini? Ya pweza. Wakad yaqulu al-akhar, mwingine anaweza kusema ana ufadhilu hasa au ukhtubut, hakadha. Mafhum? Bimaana alkull, kwa kila mtu wa salam, kad yufadhilu shay'an siwa ma yufadhiluhu al-akhar, anaweza kupenda kitu ambacho pengine sicho kile anachokipenda mwenzake. Mafhum? Kwa hiyo tumesema tu mpaka hapo kwanza, tumesema hujratul mudarrisin ni staff room, yani chumba cha walimu pale shuleni. Maktabu almudir, ofisi ya mwalimu mkuu au manager, yule mkuu wa sehemu. Kadhalika muiddatul binai, vifaa vya ujenzi, kwa zile vifaa. Kadhalika raaina ufaddilu alhabara jiddan, napendelea ngisi tayari hapo sana, kwamba nampenda ngisi, ufaddilu. Mafhum?
Tayib. Kullukum taqrirun. Kwa tuko kwenye neno nambari 5, taqrirun, kwa maana ni ripoti. Mara nyingi watu wanaoandika kazi fulani, hasa pengine kama hawa wanaoandika hasa miradi ya kiserikali, zile tunaita mashruu kwa Kiarabu, miradi. Kuna kitu kinaitwa mashruu. Mashruu tukizungumza hatuzungumzi mazingira ya kifiqhi kama ndo jambo lilokuwa sheria. Mashruu kuna kitu anaita project, yani unakuwa mradi fulani. Unasikia serikali ina mradi fulani, mashruu. Wingi wake unataka kusema miradi mfano ya maendeleo, mashariu, miradi. Muhimu kweli kujua kwa sababu mazingira maneno kama hayo unaweza kutaka pengine mnataka kuandika barua ya Kiarabu, mnajiuliza neno mradi linaitwa vipi sasa. Mfano tunataka tuna mradi wetu labda wa ujenzi wa kisima, lakini hatuna pesa, mnataka kuomba sehemu kwa mashru' mashari' tayari hapa. Kwa mashru'u taqaddum, mradi wa maendeleo. Taqaddum tumeshapita leo neno maendeleo Au tatawur au tatwir. Kuna maneno yanaitwa tatwir au tatawur, tatawur, tatawuru maendeleo, au neno taqaddumu ndo maendeleo. Kwa sio kajuza nataka kusema kwa Kiarabu maendeleo yanaitwa vipi? Taqaddumu bilfatha alqaf, bifathi alqaf, Taqaddumun masdar taqadda, tatawwur, tatawwara kitu kimekuwa kimetoka kwenye hali moja kwenda nyingine, ndo taqaddum. Lianna taqadduma maanahu, taqaddum maana yake, taarifuhu, ile definition yake huwa an yani alhalu alwahidu ila hali alakhar, inakuwa ni hali moja, au ataharuku ni kuondokana min halin wahid ila halin akhar. Mumkin iktisadia, pengine mambo swala ya uchumi au siasia au kisiasa au jitimaian au kijamii, maendeleo kote yanapatikana huko. Tayib, kwa takriru ni ripoti, kwa mumeandika kazi yenu, ripoti na kama ile ambayo inaeleza labda pengine gharama gani mlizozitumia, na kwa kofi ndio ripoti inakuwa inatoa taarifa, labda mmepewa mradi fulani mwafanya. Lazima kwa maswali kama ya serikali itataka ripoti ipatikane, kwa sababu ripoti ndio inaeleza mmetumia vifaa kiasi gani, changamoto gani, matatizo gani mliokumbana nayo. Yaani kuna inakuwa inakusanya mambo mengi, taarifa fulani hasa inahusiana na maswali ya hii miradi. Kwa takriru au jambo fulani, tayari takriru ni ripoti. Tayib, kullukum matjaru al-ahdhiyati.
متجر
Matjaru katika maana duka. Matjaru sema kufanya biashara, kwa matjaru al-ahdhiya, duka la viatu. Lakini hii ahdhiyati iko kwenye wingi jamu taksir, wingi wa neno hidhau, hidhau. Kuna hidhau, kuna na'lu, vyote viatu. Hidhau viatu kama ambao una uwezo wa kuvaa mguu wako usionekane mara nyingi, hata kama utaonekana. Kwa viatu kama buti na viatu vingine vyenye mfano kama huo wa kuvaa, sasa ule mguu wako usionekane kirahisi. Yani na'lu kiatu tu. Hii inaweza kuingia chochote, lakini hata kama hizi ebo ebo iwe kanda mbili si nini, lakini hidhau ni kiatu hichi mara nyingi cha ngozi au hivi buti, viatu vile vile ambao unavaa ndio ita hidha, wingi wake ahdhia tu. Tayari hapa. Kwa unaweza kumwambia mtu ya akhi ana bihajatin ila shira'i al-ahdhiyati al-jadida, na shida kununua viatu vipya, lakini aina yujadu hadha al-matjar, ili duka liko wapi? Wallahi idhhab mubashara au asr au sir mubashara, hebu nenda moja kwa moja, hatta tajida almar'ata allati tabi'u al-luhuma alhasa, mpaka utamkuta hapo mwanamke anayeuza supu. Thumma na'atif yamina, kisha pinda kulia tu hapo tayari tara hadha almatjar, utaliona ili duka tayari hapo. Inatafa amepinda katika mambo ya taujihi, kumwelekeza mtu kwenda sehemu fulani. Kwa matjaru al-ahdhiya, duka la viatu. Tayib, kullukum markazul itfai.
مركز.
Ma maana markazul itfa? Hadha almarkaz markazun hunaka shurta, kuna askari alladhina yatakhassasuna fi masaili alkawarithi, ambao wanajishughulisha na maswali ya majanga, hasa majanga ya alharik, ya kuungua nyumba moto. Ma maanaha markazul itfa? Kituo cha zimamoto. Tushafahamiana hapo Kwa shurta tu, yani si askari, ni kituo, vikwa vingi marakiz. Kwa ukiona kituo cha wale zimamoto, wale askari ambao pengine umetokea moto kwenye nyumba, Kwa pale sehemu hiyo inaitwa markazu al-itfai. Maana itfai ni kuzima, inatokana na fi'lu atfaa. Atfaa amezima, atfaa amezima. Rubai wa herufi nne, uzani wa af'ala. Atfaa yutfi wa atfi, itfa'u masdari fa'alu. Tayari hapo amezima. Kwa hiyo kullukum arsaltuhu bil WhatsApp.
أرسلته.
Nimemtumia yeye kwa WhatsApp. Idare kwa Kiarabu ndio inaitwa hivyo hivyo WhatsApp, WhatsApp sawa. Arsaltuhu, arsala so ametuma. Kutuma kitu labda arsaltu nimekituma huu au nimekituma hicho kitu, inarudi kwenye hicho kitu. Kama kina sifa ya kiume arsaltuha, nimekituma hicho bil WhatsApp. Yaani tukakuuliza bimadha arsaltaha, kwa jambo gani au kwa kitu gani umekituma kwa kupitia njia gani? Wallahi arsaltuhu bil WhatsApp. Tafahamu, arsaltuhu bil baridi al elektroni, nimekituma kwa email. Tare arsaltuhu, nadhani kama tushasoma hili neno hivi bil baridi al elektroniki, nimelituma kwa kupitia email. Tayari hapo baridi al elektroni. WhatsApp ndo WhatsApp wenyewe tayari. Arsaltuhu birrisala, nimekituma kwa message. Tayib, nantakilu, tunaondoka. Kullukum uridu taswir. Nataka kuchukua picha. Kwa mfano mtu unaomba afwan, hal yumkinu ni taswira, naweza nikachukua picha. Kama ile mfano kupiga tu picha. Kutoka sawa kwa Kiarabu inatoka na fi'lu sawwara, yusawiru. Sura na maana mbili, ametia sura na ndo kama ndo umechukua sura fulani vile ukipiga ile picha. Taswir, kupiga picha. Uridu taswir, hal yumkinu ni taswir, umekwenda sehemu mazingira ya watu, pengine ofisini, pana sala rijalul amn kaita wa kaita, pana usalama kibao. Afwan ya hal yumkinu ni taswira, naweza kupiga picha? Naam, yumkinuk. Tayari hapo unaweza. La, la yumkinuk, huwezi. Ai la yusmah, haparuhusiwi. Kwa uridu taswira, anataka kuchukua picha. Tayib, kullukum naqara ala. Naqara amebonyeza ile. Kwa mfano kama unabonyeza ala hii juu, mara nyingi mfano ala mafatihi alkitaba, mafatihi alkitaba ndo tunaita ile, au mafatihi alkitaba ndo tunaita zile keyboard, mafatihu alkitaba. Tufahamiana eh? Zile keyboard za kuandika hata kwenye simu button hizo hapo. Ukisema naqara yanquru unqur huna, bonyeza. Mara nyingine unapo check katika hivi vitabu hivi vya kudownload kwa Kiarabu, vitabu vya dini kama hizi Riyadhus Salihin, unaweza kwamba mara nyingine unqur huna litahmil, inakuja hilo neno mara nyingi, unqur huna litahmil, hebu bonyeza hapa kwa ajili ya kudownload kama unakitaka hicho kitabu kipate hasa tahmili. Tayari hapo inakwambia pale chini neno tahmil, au unqur huna litanzil. Tanzil pia kudownload, nazala tanzil, ipo hayo maneno. Ukidownload vitabu vya Kiarabu vya dini kuna sehemu inakuja kama hivi tahmil, tena huwa inakwambia sipana pengine 700 na ngapi, huwa ndo zina namba zake zile unavyo. Kuna wakati inakwambia qira'atan wa tahmila, hichi kitabu unakitaka pa kusoma na kudownload. Mara nyingi unaweza kukuta tahmil tu bas, tayari hapo tahmil, au utakuta neno tanzil, sijajua tanzil ndo nini, tayari utakudownload. Mafhumu? Tayib. Kwa hiyo naqara amebonyeza ala, ndo kiada ala inafuatana na ala juu, naqara ala mafatih. Tayari. Naqara unqur huna, bonyeza hapa. Naqara yanquru unqur, bonyeza. Tutafahamiana? Unqur huna, unqur huna, unqur ala hadha almakan, bonyeza sehemu. Tayib, mafhum? Tayib, kullukum mughallafun. Kalima mughallaf wa dharfu lina maana bahasha. Mughallafu bahasha au dharfu inaitwa. Dharfu lina maana tatu ili neno katika lugha ya Kiarabu au zaidi. Dharfu kuna kwa maana kielezi kile tunachokisoma, dharfu zamani, kuna vielezi vya muda na dharfu makani. Ziko nyingi dhurufu, vielezi. Lakini tukitumia dharfu ina maana pia hali, hali ya maisha. Dharfu ipo hali ya maisha. Lakini dharfu pia bahasha, kama hizo ambazo zinaingiziwa barua au katika mchango fulani zile zimegaiwa watu waingize pesa mle. Kwa mughallafun ni bahasha au dharfu. Mafhum? Tayib, kullukum kalimatu sirri. Na hili vile vile ukidownload vitabu vya Kiarabu linakwambia kalimatu sirri ndo password, neno la siri. Maana password ile Mara nyingine nakwambia adkhil kalimataka sirri, ingiza hapo password yako, sawa hapo eh? Au tulilipita pia linaitwa kalimatul mururi eh? Ina majina mawili, kalimatu almurur. Nakumbuka kama tumeshalisoma hili neno kalimatul mururi. Hii ni password ambayo kalimatul murur au kalimatu sirri, mafhumu, inakuwa ni password. Kwa hiyo na maana kwa ufupi tulikuwa tuna ibara takriban 12. Kwa tunasema qati'ul kalami ya leo ilikuwa ina hujratul mudarrisin, ni ile staff room, chumba cha walimu wa kawaida tu pale shuleni. Lakini tuna neno maktabul mudir, ofisi ya mwalimu mkuu au mkuu wa sehemu. Kama unataka kubainisha sasa mudirul madrasa, akiwa wa kike anaitwa mudiratu almadrasa. Mafhumu? Muiddatul binai, vifaa vya ujenzi. Kwa muiddat vifaa, ai adawatul bina, chokaa, saruji, nini. Ufadhilu alhabara, napenda ngisi au napendelea ngisi jiddan, sana tu. Tayari hapo eh? Pengine khasatan, hasa hasa idha kana matbuhan bimaraq, ikiwa amepikwa kwa mchuzi. Tayib, maraqu an-narjil au an-narajil, mle mchuzi wa nazi. Takrir, ripoti. Kadhalika tuna neno matjarul ahdhiya, duka la viatu. Kadhalika tuna neno markazul itfa, kituo cha kuzima moto wale. Arsaltuhu, nimekituma hicho kitu. Hey, narudi kwenye hicho kitu kilichotumwa. Kama kina sifa ya kike, arsaltuha bil WhatsApp, kwa kutumia WhatsApp. Kadhalika uridu taswira, nataka kuchukua picha, kupiga picha. Tayari hapo eh. Naqara ala, amebonyeza juu ya jambo fulani. Tayari hapo eh. Kadhalika mughallafu au neno dharfu kwa maana bahasha, lakini kadhalika kalimatu sirri kwa maana ni zile password yako au nambari yako ya siri. Tayari hapo. Wa fi nihayati hadha almatafi, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni ay la budda, sina budi illa an ashkurakum ghayata shukri ay muntaha shukri, isipokuwa ni kushukuruni tu sana lihusni istimaikum wa taawunikum aljamil mundhu bidayati darsi ila akhirih, na kwa usikivu wenu na ushirikiano wenu mzuri tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Bal kadhalika nashkuru jamii almutabiina, lakini vile vile tunawashukuru wafuatiliaji wote lihadhihi alqanati, wa channel hii, bal kadhalika almustamiin, bali vile vile wasikilizaji wa ushaqi lughati alarabia, na wapenzi washabiki wa lugha ya Kiarabu, aina makanu fil alam, popote pale walipokuwa ulimwengu.